Kesho tarehe 20 Julai mwaka 2026, mkoa wa Kigoma utakuwa mwenyeji wa hafla kubwa ya kitaifa itakayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Rais atazindua meli nne mpya za mizigo zilizojengwa na kampuni ya Gold Voyage Logistics Limited kutoka Jamhuri ya Watu wa China. Ataweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha sita kutoka Tabora hadi Kigoma, na pia atapata fursa ya kutembelea na kukagua maendeleo ya maboresho ya bandari ya Kigoma. Miradi hii ni sehemu ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 inayolenga kujenga uchumi wa uchukuzi funganishi na kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha biashara cha usafirishaji katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Kwa nafasi yake ya kipekee katika Ziwa Tanganyika, mkoa wa Kigoma utaendelea kuimarisha nafasi yake kama lango kuu la taifa kuelekea masoko ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Burundi, Zambia, huku ikiimarisha zaidi ushoroba wa kati. Ndugu waandishi wa habari, kwanza ni uzinduzi wa jambo la kwanza ni uzinduzi wa meli nne mpya za mizigo, kila meli moja ikiwa na uwezo wa kubeba tani 2000 za mizigo. Meli hizi zitaongeza kwa kiwango kikubwa uwezo wa Tanzania kusafirisha mizigo kupitia Ziwa Tanganyika kwenda na kutoka nchi za jirani, hususan Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Burundi na Zambia. Uwekezaji huu ni kielelezo cha imani kubwa ya sekta binafsi katika sera na mazingira wezeshi ya uwekezaji yaliyojengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na kuongeza uwezo wa usafirishaji wa mizigo, uwekezaji huu utakuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi, kuongeza ajira na kuchochea shughuli za kibiashara katika mkoa wetu wa Kigoma na ukanda mzima wa Ziwa Tanganyika. Meli hizi nne zinatarajiwa kuongeza mahitaji ya huduma ya usafirishaji wa barabarani na usafiri wa reli na takriban malori 266 kushiriki katika kusafirisha mizigo kwenda na kutoka bandari ya Kigoma. Aidha, mradi huu wa meli nne unatarajiwa kuzalisha takriban ajira 600 za moja kwa moja zikiwemo za madereva, wasaidizi wa madereva, wahudumu wa meli na watumishi wengine katika mnyororo mzima wa usafirishaji, ugavi, biashara na huduma zinazounga mkono shughuli za bandarini. Aidha, endapo kila meli itafanya angalau safari moja kwenda na kurudi kwa wiki kati ya Kalemie na Kigoma, bandari ya Kigoma inatarajiwa kuhudumia zaidi ya tani 832,000 za mizigo kwa mwaka kutokana na operations za meli hizi pekee. Hili litaongeza mapato ya serikali, kuimarisha biashara, kuvutia wawekezaji, kupanua fursa za ajira na kuifanya Kigoma kuwa kitovu muhimu zaidi cha biashara na usafirishaji katika ukanda wa Maziwa Makuu na Afrika Kati. Ukuaji huu tayari unaonekana. Katika mwaka wa fedha 25/26, bandari za Ziwa Tanganyika zilihudumia tani 815,235 za mizigo ikilinganishwa na tani 397,897 mwaka uliotangulia, yaani mwaka 24/25. Tunatarajia mwaka huu au mwakani tutaongeza zaidi, itafikia mpaka milioni 4. Serikali itaendelea kuboresha bandari ya Kigoma ikiwemo ujenzi wa gati jipya la kisasa la mzigo na abiria ili kukidhi ongezeko hili la biashara. Ndugu waandishi wa habari, mradi wa pili ni ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 6 kutoka Tabora hadi Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 na thamani ya takriban dola za Kimarekani bilioni 2.74. Mradi huu utaunganisha Kigoma na mikoa ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam, pamoja na kuimarisha mtandao wa reli unaozihudumia Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na baadaye Zambia. Baada ya kukamilika, safari kati ya Dar es Salaam na Kigoma zitachukua takriban masaa 8 baada ya masaa 30 zinazotumika kwa sasa kwa reli ya kawaida. Sasa ukitoka Kigoma, ukitoka Dar es Salaam leo saa 12 utafika hapa karibuni saa 12 jioni kesho. Sasa tutakuwa tunatumia masaa 8. Hii inaenda kubadilisha maisha ya Watanzania. Na mfano mzuri nyote mmeona usafiri kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Maisha yamebadilika sana. Watu wanaenda Dar es Salaam na kurudi, wanaenda Dodoma na kurudi, ama Dar es Salaam Dodoma na kurudi. Yaani badilisha sana. Tunaamini na kukamilika kwa reli hii itabadilisha sana maisha kati ya Dar es Salaam na mikoa mingine na Kigoma. Hili ni jambo kubwa na tutaona maendeleo ya nchi yetu na uchumi unakuwa kwa haraka sana. Hii itapunguza gharama za usafirishaji, kuongeza ushindani wa biashara na kufungua fursa mpya za uwekezaji kwenye mikoa yetu hii ikiwemo mkoa wa Kigoma. Aidha, reli hii itaunganishwa na mradi wa reli ya Uvinza Msongati nchini Burundi, hivyo kufanya bandari ya Dar es Salaam kuwa lango kuu la biashara kwa nchi za ukanda wa maziwa makuu kupitia ushoroba wa kati. Ndugu waandishi wa habari, mbali na kuongoza hafla hii muhimu, Mheshimiwa Rais atapata fursa kukagua maendeleo ya bandari ya Kigoma na reli ya kati, miundombinu ambayo inaendelea kuwa uti wa mgongo wa usafirishaji wa abiria na mizigo katika ukanda wetu. Kwa heshima kubwa sana, ninawaalika wananchi wote wa mkoa wa Kigoma na maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi kesho kushiriki katika hafla hii ya kihistoria. Ndugu zangu, baada ya kuyasema maneno hayo machache, napenda kuwashukuru sana sana kwa kunisikiliza. Mungu aibariki Kigoma, Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu aibariki Afrika, na asanteni sana kwa kunisikiliza.